Receptionist, secretary, sijui nini, uhasibu, vyote nikasoma, nikavuruga huko nikasoma. Lakini Mungu alipoleta shani yake nilitoka kwenye hivyo vitu. Na tena kipindi hicho naacha kufanya kazi, nilikuwa nafanya kazi na mawakili. Wakawa wananiambia unaacha mshahara wa 800,000. Kipindi hicho 800,000 ni hela nyingi. Maana ualimu nimeenda kusomea 2004. Unaenda kusomea ualimu. Nikamwambia ndio kitu ninachokitaka. Kwa sababu hapo sasa 2004 mambo ya imeshaanza kuwepo nini na nini. Nikasema sasa naenda kusomea ualimu wa watoto, ndio ualimu ninao upenda. Na hivi sasa hakuna wa kunizuia kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, hela ya kujisomesha ninayo. Kwa hiyo nikaenda kusomea kile ambacho ni ndoto yangu, ni maono ya kwangu. Nimesoma mimi nikiwa mkubwa kabisa. Na nikajiwekea nikasema kwa sababu ya ni maono yangu na ni ndoto yangu na ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu unachokipenda kutoka moyoni. Nikasema nitafanya kazi ndani ya miaka mingapi? 5. Ndani ya miaka 5 nitaajiriwa, lazima niwe na cha kwangu. Ndio nilivyoanza hivyo. Lakini kila mtu nikae bahati mbaya au nzuri nikaajiriwa first appointment nikanapewa 100,000. Sasa huku wawe ndugu wawe mister, kila mtu ananiambia hiyo ndani ya 100,000 hiyo kweli. Mi sio motivation speaker, ninaongelea yale ambayo nimeyaishi. Utaweza kufanya hicho kitu unachokitaka? Kwa haraka haraka tu nilisema nitaweza, nikafanya kazi kama miezi 3 pale nikamove, nikaona huyu mtu nilikoajiriwa halingani na kile ninachokitaka. Nikapata sehemu nyingine, na yenyewe ilikuwa na mshahara mkubwa, ilikuwa 140,000. Sasa kumbuka mimi ni mama, nina watoto, nina majukumu na kila kitu, lakini 140,000. Ikatoka hapa ikikatwa ni NSSF na nini, take home 128,000. Lakini nikasema siwezi kukata tamaa, never give up. Nikaendelea hivyo, lakini bado najiambia kwamba ndani ya miaka 5 lazima nijiajiri mwenyewe. Sawa? Bado nina yale maono yangu, nimebeba maono yangu, nimebeba ndoto zangu, nimebeba kila kitu ambacho mimi nakihitaji. Kwa nilichokifanya mimi nilifanya kazi kwa bidii. Kazi kwa nini? Kwa bidii. Wakati wenzangu ninaofanya kazi nao wanafanya kazi kwa uzembe, mimi nikawa naonekana kama najipendekeza kwa bosi. Lakini sio kwamba najipendekeza kwa bosi, mimi nilichokuwa nakifanya nafanya nini? Nakijua. At the end of the day mimi mshahara wangu nilikuwa napewa hivyo hivyo, lakini kuna kitu kingine ambacho nilikuwa napewa pembeni ambacho tena kilikuwa kinazidi hata mshahara wangu. Mimi nilikuwa nafanya